Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa fursa hii na mimi naungana na wenzangu wote kupongeza kamati zote mbili kwa kazi nzuri na ushauri mzuri sana, na pongezi kubwa kwa kamati inayotusimamia, kamati ya huduma za jamii chini ya uongozi wa Mheshimiwa Nyongo. Tunafanya nao kazi vizuri sana, wanatuelekeza na tushauri, na kwa kweli hapa tulipofika kwa sehemu kubwa ni kufanya kazi pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge kufanya vizuri. Labda vile vile nimpongeze Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wizara ya Elimu tunajivunia sana kuona kipaumbele cha elimu katika serikali. Nitoe mfano miwili tu. Kwa mfano, sasa hivi tunazungumzia kujenga VETA katika wilaya zote Tanzania, shule ambayo inaanza kabla ya mwisho wa mwaka huu. Nadhani mwezi huu wa Januari, mwezi huu wa pili tutakuwa tumeanza kazi hiyo. Hazina tayari wametuambia tunachukua fedha zote. Mheshimiwa Mwigulu ametuambia na kazi itaanza. Vile vile tunasambaza campus za vyuo vikuu katika mikoa 14 ambayo ilikuwa haijawahi kupata campus ya chuo kikuu, na hizo zote ni maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nawapongeza sana, nashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao, kwa kweli tutazingatia. Tumekuwa tukichukua kila kitu. Sina mengi sana ya kusema kwa sababu mengi ya ushauri tutabeba kama ambavyo tumepokea. Lakini kuna jambo moja kubwa ambalo limezungumzwa, napenda nilisisitize hili la ambalo tumelisikia lote hapa bungeni, kueleza umuhimu wa walimu. Limeelezwa umuhimu wa kuwa na walimu wa kutosha, tumeelezwa umuhimu wa walimu katika elimu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alilianzisha asubuhi kwa kueleza umuhimu wa kuwaenzi walimu wetu, na sisi hilo tunalizingatia, na kama mnavyojua rais wetu tangu aingie madarakani, wakati tulikuwa tumefreeze employment kwa ujumla, alivyoingia madarakani tu tumeanza kuona kama alivyosema waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ajira za walimu zimeanza na zinaendelea. Na sio hivyo tu, tumekamilisha mwongozo sasa hivi wa kuhakikisha kwamba walimu wanaojitolea tunaweza tukawaengage vizuri kwa ajili ya kuchangia idadi ya walimu ambao watatosha kutufundisha. Tunaliangalia vile vile swala la ufundishaji wa walimu katika mageuzi ya elimu ambayo yanakuja, jambo ambalo ni wazi kwamba tutakuwa tunazingatia sana swala la ufundi stadi au wenzetu wa Zanzibar wanasema mafunzo ya amali. Kwa hiyo tutaangalia vile vile tunavyo train walimu kuelekea huko. Na nilikuwa Mtwara juzi, kwa hili moja limesemwa, nimeangalia Mtwara, vyuo viwili vya ualimu vya Mtwara, kimoja kinaitwa Mtwara kawaida, kingine kinaitwa Mtwara ufundi. Vimekaa, vimeshikana, vimepakana, lakini vyote ni Mtwara kawaida kwa sababu ufundi haufundishwi. Tutarudi huko kwenye ufundi na kuangalia namna ya kufanya vyuo vyote viwili viwe kampasi moja ambayo inafanya kazi na vyuo vikuu, lakini kwa ajili ya kufundisha masomo ya kuandaa walimu kwa ajili ya mafunzo ya elimu ya amali, kwa sababu na fursa ile ni kubwa, karakana zipo lakini hazijatumika. Kwa ujumla wake, swala kuwaenzi walimu ni zuri sana, na napenda niseme hivi kwa sababu najua walimu wengine watakuwa wanasikiliza. Wamesikia waheshimiwa wabunge wanavyowasemea vizuri, wamemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu anavyowasemea vizuri. Tunajua kabisa kwamba hapa karibuni kumekuwa na klipu zinatoka ambazo zinasababisha watu waanze kuangalia kuwa na jicho tofauti kuhusu walimu. Walimu wetu wote mlipo, sikilizeni waheshimiwa wabunge wanavyowasemea na kuwatetea, na hasa tuzingatie alichosema Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kazi inayofanywa na walimu wetu ni kubwa sana. Kuna mwalimu mmoja mfano, klipu yake inazunguka na napenda nimtaje hapa, anaitwa Mwalimu Yusuf Mohamed Yusuf. Huyu ni mwalimu wa shule inaitwa Ikorongo, iko wilaya Serengeti, mkoa wa Mara. Huyu mwalimu anaitwa Yusuf Mohamed Yusuf maarufu kama Yusuf Pangoma. Ana ubunifu mkubwa sana wa kufundisha, na natarajia wakati wa kusoma bajeti tutamwalika hapa kwa ajili ya kupewa pongezi na walimu. Na wako walimu wengi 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 sana wanafanya kazi kubwa, wanajitolea na ubunifu kwa kutegemea mazingira yale yale ambayo wanafanyia kazi. Tutaendelea kuwaenzi sana walimu wetu. Sasa hizi clip ambazo zimekuwa zikizunguka, na kama kamati yetu ilivyosema na Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosema hapa, kuna swala kubwa la malezi mashuleni na swala la maadili ambalo ni jukumu letu vile vile. Tunashirikiana na wizara mbalimbali, tunashirikiana na Mheshimiwa Dr. Gwajima, tunashirikiana na TAMISEMI, tunashirikiana na wizara mbalimbali chini ya uongozi wa Waziri Mkuu, lakini ndani ya wizara yetu tuna jukumu la kufanya vile vile ndani ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo ningependa kusema pamoja na kwamba tumeona hizo clip, walimu wetu wengi karibia wote ni wazuri sana, wanalea watoto wetu vizuri sana kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuendelee kuwaenzi walimu hao. Lakini kwa wale wachache ambao wanakiuka maadili, unyanyasaji wa watoto kwa namna yote ile, kesho Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Francis Michael atatangaza sasa namba ambazo zitatumika kama call center.
Ili kama alivyosema Mheshimiwa mbunge mmoja hapa kwamba hivi sisi tutaripoti wapi tukiona matokeo kama haya. Mtu yeyote, hasa walimu wengine ambao mkiona kuna unyanyasaji wa aina yoyote, vitendo vya uvunjaji wa maadili katika shule yote hapa nchini, unapiga ile namba, whether unataka jina lako litajwe au lisitajwe, serikali iko kila mahali mpaka vijijini na kwenye vitongoji. Tukipata hiyo namba sisi tutafuatilia na kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali kama hiyo, kuhakikisha kwamba kwa kweli hivi vitendo vichache sana ambavyo vinaondoa taswira, kwa sababu sisi wenyewe tunafundisha kwamba samaki mmoja akioza kwenye tenga wote wameoza. Kwa maana hiyo hawa wachache wanaoharibu taswira ya walimu tutahakikisha kwamba tunawadhibiti na kwa ajili ya kulinda watoto wetu. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo limezungumzwa sana hapa ni umuhimu wa hasa masomo ya hisabati na sayansi. Kwa hakika, kwa kuangalia matokeo, tukiangalia trend kwa mfano form 4 sio kwamba imeenda chini ukilinganisha na miaka mingine, lakini bado hairidhishi. Tungependa ufaulu uongezeke hasa katika masomo ya sayansi na hisabati. Na nitawakumbusha tu waheshimiwa wabunge, nyie mliridhia hapa bungeni kuanzisha scholarship maalum kwa wanafunzi wanaofanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi. Wakimaliza form 6 wanasomeshwa na serikali full time. Baadaye tumeita ile scholarship, tumeita Samia Scholarship. Hii ilikuwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunahimiza watu wasome, na tumesikia tunapata mrejesho mashuleni kwamba sasa watoto wanasema ili kumuondolea mzazi wangu shida, ngoja nisome sayansi na nitajitahidi nifaulu vizuri sana ili nihakikishe kwamba kweli nitapata scholarship ya kwenda kusoma. Tayari wameshapata scholarship, wako vyuoni. Tutakuwa na siku moja ya kutangaza na kuonyesha majina, kuonyesha jinsi tulivyowachagua, kwa sababu tulisema tutawachagua kwa njia ya haki kabisa kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye anaweza akapata nafasi hiyo atafanya. Lakini vile vile tutazingatia katika hii walimu wa kujitolea mwongozo na vile vile ajira zinazokuja kuhakikisha kwamba tunatoa kipaumbele kwa ajili ya walimu wa sayansi na walimu wa hisabati, kwa sababu kwa kweli maeneo hayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya elimu ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa fursa hii.